Eric, kila mmoja amezungumza hapa anasema la kwake, na kila mmoja linarudi kwako. Na mimi nalo la kwangu la 2007 nitakukumbusha wapi, lakini nitakwambia baadaye. Umekuwa mkuki wa mbele, umesimama mbele. Jana usiku nikawa natafakari, naenda kusimama na muintroduce Eric, namuitaje, namwambia nini? Nikakuuliza, tukaniambia niite tu mimi mhamasishaji na mwandishi. That was very humble of you. Na nimejifunza kitu kikubwa sana kwenye hilo. Sasa hem, tuambie tulipotoka ni wapi? Wewe kama uliyekuwa the person in the front of the world, umefanya nini? Umepita wapi? Nini unataka kutuambia? Wengi wamekaa hapo wanatamani kusikia kutoka kwako, labda itawasogeza. Tafadhali.
Habari za mchana kwanza. Naomba nianze kumshukuru kwanza Rodrick kwa kutukusanya hapa leo, na asante kwa kuiheshimisha taaluma, kwa sababu unajua zamani ilikuwa ukimwambia mtu mimi ni motivation speaker hata haelewi ni kitu cha namna gani. Napongeza sana timu yako yote. Na niwashukuru wote mlioacha shughuli zenu kuja hapa kusikiliza watu wanaongea. Najua kwenda kumsikiliza tu mtu anasema ilikuwa ni kitu ambacho hakiwezekani miaka ya nyuma. Kwa hiyo asanteni sana kutoa muda wenu wa thamani kuja kutusikiliza sisi tunazungumza. Nataka tu niwahakikishie kwamba watu wote mliokaa huko, kila mtu ana kitu cha kumwambia mwingine. Kila aliyekaa mbele yako ana jambo la kukuambia, na hakuna mtu anayefahamu kila kitu, na kila mtu aliyeko mbele yako ana kitu cha kukufundisha. Maana yake ni kwamba wote hapo ni speakers. Kwa hiyo kila mtu anaweza kuzungumza na kubadilisha kabisa maisha ya watu. Mimi nilianza kuzungumza na vijana mwaka 1999. Ni miaka mingi sana imepita. Na kilichofanya mimi nianze kuzungumza ilikuwa tu ni kwamba mimi niligundua tu siri ya kufanikiwa, mimi nikaijua. Yaani given my background ilivyokuwa na nilivyokuwa na kama siwezi kabisa kutoboa maishani kule nilikotokea, siku nilipojua jinsi ya kutoboa, alafu tu nikawa na passion ya kuwaambia watu wengine mlango wa kutokea, basi. Kwa hiyo sikujua kama inaweza kuja kufanya mtu akalipwa. Kwa hiyo nilikuwa nazunguka kwenye mashule huko, naenda kwenye Minaki, Pugu, Jitegemee, universities, naendaga tu mimi naambia nataka kuzungumza na wanafunzi. Kwa sababu nilikuwa najua kwamba kuna mwanafunzi kwenye kichuo ambaye amekata tamaa, anatoka kwenye background kama ya kwangu ya kuona kwamba hawezi kutoka kabisa maishani kwa sababu baba yake hakufanikiwa. Nikasema lakini kumbe jinsi ya kutoka ni hivi. So nilianza tu hivyo. Yaani watu tunataka tu watu wengi watoke. Kwa hiyo ilikuwa tu ni passion. Nilikuwa silipwi hata senti 5. Naenda mahali natumia pesa zangu, nasafiri, naenda labda mpaka Iringa, naendesha gari, unaenda, unafika unaongea na watu afu unaondoka. Kwa nini unafanya hivyo? Kwa sababu tu nataka kuona watu wengi tu watoke. Kwa hiyo nikafanya hivyo. Leo mimi nikiona watu wanazungumza wanalipwa, mimi namshukuru Mungu. Kwa sababu kwa kweli ilikuwa ni bure, na kwa sababu mimi nilikuwa sijui hata principles za kuzungumza ni nini. Kwa hiyo nilianza kuzungumza kwanza na watoto wadogo wadogo ambao hawawezi kuniuliza maswali magumu. Kwa hiyo nakuwa nazungumza na watoto wadogo wadogo kanisani pale, naomba Sunday school, nazungumza na watoto hivyo hivyo. Unajua watu wote tunakuwa na ile uoga wa kuzungumza. Mimi nilikuwa na aibu na uoga kwa sababu ya historia yangu. Siwezi kwanza naanza, nani atanisikiliza mimi? Kwa hiyo nikaanza na wale ambao wataniamini kwa urahisi, watoto. Watoto nikaenda kwenye shule za primary school, si Mbezi primary school, hivyo naendelea mpaka baadaye nilipokuwa nimeanza kuelewa kidogo, nikaanza kwenda kwenye vyuo vikuu. Na Mashauri alikuwa anaendelea, wanaandaa event pale Mabibo, naenda usiku nazungumza, watu wanakuzomea. Nakumbuka nimepanda stejini hivi watu wananizomea, wanasema chai chai chai, yani kama vile nimewapelekea chai. Wao wanataka wamsikilize Juma Nature akiwa anaimba. Lakini unang'ang'ana kuzungumza nao mpaka wote wanatulia. Na wakitulia naambia niendelee au nisiendelee, wanasema endelea. Nikajua kumbe hii inaenda kuwa kitu kikubwa sana baadaye. Kwa hiyo mimi ninavyoona hivi watu wamekusanyika leo hapa na watu wanalipwa, na kwamba mimi na mkataba nazungumza na makampuni wananilipa, na mimi na charge milioni 1 kwa saa. Yaani nikizungumza saa moja wanalipa milioni. Yaani hiyo ndio utaratibu wangu. Nikitaka niondoke na hela nyingi nakuwa navuta tu muda, natoa mifano mingi kusudi yale masaa mengi niondoke na hela nyingi. Kwa hiyo in fact sasa hivi hiki kitu kinalipa. Na kwa kweli kinalipa na watu wote ni mashahidi. Kwa hiyo kama kuna mtu yote kwa anajisikia nataka kuzungumza na watu, jifunze. Alafu jaza maarifa tu kichwani. Ukishajaza maarifa Unaweza kuzungumza na watu na hakika ikawa kazi na maisha yako yakabadilika na ukawa unalipwa pesa nyingi. Asanteni kwa kunisikiliza.
Asante, asante sana kaka Shigongo. Umeanza vizuri, umesema hichi kitu kinalipa. Ukiamua, ukifanya, ukiwa na content kinalipa. Mimi kwa kweli napita kule mnakopitaga navutaga taratibu yani. Ukipita mimi nakuja kidogo navuta. Kwa kweli inalipa. Huwa tunapata, Chris anajua.
Kwanza mimi niseme kwamba hapa tulipofika ni pazuri kusema kweli. Yaani najaribu kulinganisha na tulikotokea. Hapa tulipofika ni mahali pazuri sana pa kuendelea kujenga tu kwenda juu zaidi. Kama ambavyo wamezungumza watu wote hawa, mambo yaliyozungumzwa yote kabisa ni ya muhimu, sitaki kuyarudia kuokoa muda wa watu. Lakini mimi nataka niseme, kama unataka kuzungumzia jambo fulani, jaribu kuwa bora kwenye hilo eneo. Na unajua huwezi kuzungumzia kila kitu. Yaani huwezi kuwa fundi umeme, fundi rangi, fundi tiles, yani wewe peke yako, hapana. Lazima uchague kitu hiki, alafu ni mzuri kwenye hicho kitu.
Kimoja au viwili.
Yaani watu wakisema anayetakiwa kuzungumzia mahusiano ni fulani, anataka kuzungumzia kitu fulani ni fulani, na wewe jaribu sana kuhakikisha kwenye hilo eneo ni mzuri, na kiasi kwamba utakapokuwa unazungumza na watu, watu kweli wewe wanapona. Unajua ukitaka watu wasio wanakualika, wewe uende kuzungumza nao vitu afu haviwasaidii. Ni kama kununua Panadol, unampa Panadol afu unainywa afu kichwa kinaendelea kuuma.
Yeah.
Basically hautainunua tena Panadol. Kwa hiyo mimi nataka kusema kama tunataka kuifanya hii kazi iendelee kuwa kazi, ni lazima tuhakikishe tunakuwa bora sana. Soma sana kwenye hilo eneo. Lisome, yani ulielewe hilo eneo. Kama vipi, jiexpose, pate experience kwenye hilo eneo ili uweze kulizungumzia. Kila mtu hapa ana experience. Hiyo experience yako inaweza kuwa topic ya kuwafundisha watu wengine. Huo ni ukweli. Kwa hiyo mimi nataka kuwasisitizia tu ya kwamba wale tunaozungumza na watu na wale wanaotamani kuzungumza na watu, tuhakikisheni kabisa kwamba tunaitendea hii taaluma wema. Yaani tuilinde, tuitengenezee heshima. Yaani ifike mahali tukaanze watu wakituona, wakisema mimi motivational speaker, watu wanakupuuza kwa sababu ya matendo ambayo pengine yamefanywa na mtu mwingine.
Yeah.
Na mimi ningeshauri ile idea ya bureau ni vizuri tu ikawepo, watu wakawa wanakuwa registered kule, watu wanawekwa, wanakuwa na vigezo vya mtu ili aweze kuwa speaker, si ndio? Aweze ili tukitaka speaker tuende kwenye bureau, tukachukue kwenye bureau, kwa sababu kuna vitu vinafanyika wakati mwingine mpaka wewe kujiintroduce kama speaker unapata shida. Haya mambo yapo, lazima tuambiane ukweli. Kwa hiyo wale watu wanaofanya vitu vya namna hii, ni vizuri tukabadilika tu mienendo yetu. Hii taaluma tukiendelea kuijenga, hata kama haitanisaidia mimi kujenga ghorofa kubwa, itakuja kumsaidia mwanangu huko mbele. Kwa hiyo tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba tunaendelea kuijenga na kuiheshimisha taaluma mbele za macho ya watu. Asante.
Asante sana kaka Shigongo. Kuandaa masomo Eric, alafu lile la kwa nini wanaume nitalisemea kidogo. Labda tuanze na nani, Chris uko tayari? Au nani yuko tayari katika maswali yake? Tunachukua muda gani kuandaa somo?
Mimi nadhani inategemea. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba unachukua saa moja, siku mbili. Kwa uzoefu wangu mimi wa kuzungumza na watu, kuna wakati naweza kuitwa tu alafu nikawa nasema sitazungumza nini na watu, na nikaja nikakaa pale hata sijajua nitakachokizungumza, lakini nikaja hapa huwa nasikia kama kuna mtu ananisemesha, si kama naelewa ninachokizungumza. Yaani nakuwa nazungumza alafu nasikia kama mtu ananiambia sema na hiki, sema na hiki, sema na hiki. Inatokeaga kabisa, na nisipojiandaa sana nazungumza vizuri sana, na nikijiandaa mno naharibu. Inanitokea, yani practical kabisa inanitokea. Nikizungumza bila sijajiandaa, watu wanasema that was phenomenal, hatujawahi kukuona ukizungumza. Lakini nikijipanga hapo nikasema kesho watanijua, yani naharibu kabisa. Kwa hiyo sidhani kama naweza kukuambia exactly kwamba ni muda gani unatakiwa kutumia, lakini cha muhimu maandalizi ni kitu cha msingi sana.
Yaani maandalizi kabla ya kuzungumza yatakusaidia sana wewe kupunguza hofu na kutetemeka na kutoka jasho utakapokuwa umesimama stejini. Hapa mahali hapa sio parahisi. Kuna watu wanadhani rahisi, ukifika hapo unashangaa yote yameyeyuka. Kwa hiyo kitakachokusaidia uwe bora ni maandalizi. Ukitaka kuzungumza vizuri sana ndugu zangu, kanuni ya kwanza ni maandalizi. Kanuni ya pili maandalizi.
Maandalizi.
Ya tatu maandalizi.
Maandalizi.
Kwa hiyo jiandae vizuri. Kama inakuchukua wiki, please chukua wiki. Kama inakuchukua masaa mawili, chukua masaa mawili. Wewe mwenyewe uridhike kabisa kama hapa nimejiandaa. Na kabla hujaenda kuzungumza, anzia chumbani. Anzia chumbani kwako pale, piga speech pale. Mwambie mama, hebu kaa hapo nisikilize. Waliooa, mwambie mke wangu, hebu kaa pale unisikilize. Yaani zungumza kama unazungumza na watu 10,000. Unaruka ruka, umo chumbani. Kama uko peke yako, nenda kwenye kioo. Jitazame unavyoongea, si ndio? Uwe umesha, ndugu zangu, hakuna mtu ambaye akipanda hapa ahofie.
Kabisa. Asante kaka Shigongo. Nafikiri umeweka vizuri, inategemeana na mtu alivyo, maandalizi yake. Kwa lugha ya siku hizi tunasema inategemeana na mnara wako tu, ni 2GB ama ni nini, unashikaje network yako. So jiangalie mnara wako una uwezo gani, ndio uangalie namna ya kuandaa masafa yako.